Ni mara kadhaa tunaambiwa acha inyeshe tujue panapovuja, lakini dalili ya mvua siku zote basi si ndo huwaga ni mawingu. Braza Kaka Majizo ameanza kuonyesha ghadhabu ya hasira au vipi vipi? Na nimepita pia kwenye kurasa zake hapa, naona kaka kama nyongo imeshindwa kustahimili maneno ya Diamond Platnumz ambayo ameyazungumza pia kupitia track namba 8 ambayo ameyazungumza yeye. That's why pia kupitia hapa Gossip Unlocked nilikwambia pia kutokana na kitu ambacho amekizungumza Chibu D, na yeye mwenyewe alisema pia kwamba hazani wala hafikiri kama ndoa inaweza ikastahimili. Hapa mbele nitakuelekeza baadhi ya action ambazo ameanza kuzichukua brother Kaka Majizo kutokea EFM na ETV pia. The CEO ameichafukwa nyongo, kazi zinaweza zisiende fresh. Kuna uhasama fulani hivi wa nafikiri ambao upo kati ya Majizo mwenyewe lakini pia na Chibu Dangote, kwa sababu hawa watu bwana pia wana mwanamke mmoja ambaye wote wamezaa naye, anajulikana kama Hamisa Mobetto. Majizo ana mtoto na Hamisa bwana, alafu Diamond pia ana mtoto na Mobeto, tunajua anaitwa Dylan. Kwa hiyo haya mambo mengine huaga yana vitu vyake. Sijajua alikuwa na sababu gani bwana Chibu ya kufunguka aliyoyafunguka mpaka yamepelekea basi ndoa ya dada yetu kuonekana sasa hivi haiko poa. The situation kwanza tulikuwa tunategemea, lakini pia hapa nafikiri ndo tajua mapenzi yako na nguvu kiasi gani, kwa sababu tulikuwa tunategemea kama kutakuwa na amani na kila kitu kitakuwa kimetulia. Ya ndani ni ngumu kuyajua, ila ya nje sasa tayari tumeanza kuyaona. Mle ndani kupitia lawama ya Chibu kuna vitu vingi ambavyo amevizungumzia mzee baba. Humo ndani utasikia kina Wema Sepetu anatajwa, kina Ruge Mutahaba anawish na anajiuliza kama wangerudi wakifufuka leo kuhusiana na hili game la Bongo Flava wangezungumza vitu gani. Amewataja watu shazi humo ndani ambao kiukweli huenda hata ukutamani ama ulikuwa haudhani kama ungewasikia watu kama King Kiba wapo ndani humo, wazee wa utu au vipi? Sasa story behind ni kwamba Rayvanny pamoja na Elizabeth Michael washawahi kuwa na jambo lao la kimahusiano, japokuwa halikuwa public kiasi hicho, and that's why pia ukitizama kwa jicho la pili ni kama ilikuwa ni kamchepuko fulani, yani walikuwa wanachepukiana fulani hivi, kwa sababu since Vanny Boy tunaanza kumuona na ukaribu na Elizabeth Michael na anapata umaarufu pia, tayari tulikuwa tunajua kwamba Elizabeth ni mwanamke ambaye anadate na Braza Kaka Majizo. Kwa hiyo inawezekana hicho kipindi Elizabeth Michael pamoja na Rayvanny walikuwa na date, but alikuwa amezinguana na mzee baba Majizo, ama alikuwa kwenye mahusiano na Majizo lakini pia alikuwa ana date na Rayvanny. That's why pia utaona Majizo kama amekasirishwa. Inawezekana mpaka sasa hivi hapo nyumbani anataka full detail ya Elizabeth Michael. Sasa moja kati ya kitu ambacho hakijapendeza kwenye macho ya wanadamu ni kuona basi kupitia ukurasa wa Braza Kaka Majizo pale amedelete everything about Elizabeth Michael. Nafikiri sio vyote, lakini ni vichache vimebaki, ila vile muhimu vimeshafutwa, kama picha za anniversary ambazo zilipostiwa ile siku ya kusherehekea anniversary yao ya ndoa ya 1 year, mwaka mmoja, lakini pia ameshafuta ule ukurasa ama waraka mrefu aliokuwa ameandika kuhusiana na Elizabeth Michael. Yani ile umeisifia pisi sana alafu inakuja kukudondosha padogo sana. Yani mean what? Majizo bwana alikuwa amedropisha maneno mazito sana kumhusu mwanamke wake Elizabeth Michael. Yani the way ambavyo anaona ni baraka ama ni bahati kuwa na Elizabeth Michael mwanamke wake, lakini baada ya hizi kitu kudondoka hapa ameona isiwe kesi, na hapa ndo unasikia wanaume wanasema wanawake sio kitu. Yani watu kama kina Majizo ikifikia sehemu amemind kabisa kapiga chini ndoa yake, hawa watu hawawagi kizembe, believe me, hawawagi kizembe. Yani unaweza ukasikia miaka kadhaa huko Majizo anaishi mwenyewe tu. Hata kama ataoa basi ataoa mwanamke ambaye sio celebrity tu, kwa sababu ataona hawa celebrity mambo ni mengi. Unajua Majizo ameplay part kubwa sana kwenye familia ya Elizabeth Michael kutokana pia na vile ambavyo anajiweza kifani, yani kimshiko. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wale mahasama wa Elizabeth watakuwa wanafurahi tu, kwa sababu anajua kama mzee akikasirika basi inawezekana life kidogo Dada yetu likawa lisky fresh, yani likaenda kombo. Si unajua bwana, binadamu tuna visilani sana. Kwa hiyo naamini mashoga watakuwa wanamuombea kila laheri aweze kudopo ama kupigwa chini na mheshimiwa Majizo ili wachukue nafasi. Hili Chibu ndo kalianzisha. Kwa hiyo sisi tunachosubiri ni kuona tu Elizabeth Michael bwana ameanza kutokea nyumbani kwao. Wambea si unawajua wapo. Tutaambiwa suni tu kwamba kinawaka kule. Kama kuna jambo linaendelea basi nafikiri inawezekana kwa asilimia kubwa pia Lulu mwenyewe akamaindi sana Chibu kutokana na albamu hii, na ikawa ni kitu ambacho hakitosahaulika kwenye maisha yake mwenyewe ya kimuziki. Na pia unaitizamia kutokea wapi Gossip Unlocked saa hii kwenye kipaza sauti hiki? Mimi wananiita Samba as I told you, pia unaitizama Gossip Unlocked. See you next time.